Serikali imetangaza kuimarisha sekta ya uvuvi kupitia ufadhili wa kifedha ili kukuza mchango wake kiuchumi. Kwa mujibu wa Katibu Mkuu Betty Njagi, uzalishaji wa samaki bado uko chini, hivyo kuna haja ya kuongeza uwekezaji kwa mapato zaidi. Amesema wizara inalenga vijana na pamoja na wanawake kushiriki zaidi katika uvuvi kwa lengo la kukuza uchumi endelevu katika bahari na maziwa makuu nchini.
So our focus as government is to support the blue economy sector by investing in infrastructure, investment also in centers of excellence, so that we can be able to train our women, our youths, our communities in aquaculture and mariculture.
Currently today we are looking to get more partnerships with financial institutions on product design and also program design to see how do we unlock lending facilities to the young people.
We are looking to leverage some of the developments and investments that the government has put in place, strengthen the capacity of youth specifically, especially young women, to access markets.